So let's still stick with the by-elections, and as the campaigns heat up, and Luhya leaders staged a rare show of unity as they rallied behind UDA parliamentary candidate David Ndakwa. Addressing residents at Mahira Primary School, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula led the delegation in urging locals to embrace cohesion and reject divisive politics. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi echoed the Speaker's sentiments, describing the renewed cohesion among Luhya leaders as historic.
Malulu alituacha. Wakati Malulu ameenda, ile mipango alikuwa nayo, tumerudi hapa na rais, tumelaunch barabara ya Malava kwenda Samisi mpaka Navakholo, tumelaunch maji, tumefanya ile kazi, tumefungua KMTC kwa sababu tunataka kazi yenye Malulu Injendi aliwacha iendelee.
Yule ambaye anatusi kabila zingine ni yule hana nia ya kutafuta kiti cha kitaifa. Yeye ni mtu ambaye anataka azurure tu kwa kijiji.
Sisi wa Kakamega tunataka tuwe kwa serikali, ndio kwa sababu nyinyi muweze kupata maendeleo yenu bila shida. Sasa hapa Malava tuseme hivi, huko Butere wamefanya nini? Wameingia. Yaani hapa Malava nyinyi mnataka mpake nje.
Asubuhi na mapema tuamuke ili tupitishe Mheshimiwa Ndakwa. Na mimi najua kazi ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha hapa, ikiwemo barabara, ikiwemo stima, ikiwemo maji. Yule ambaye atakamilisha kazi hiyo ni Mheshimiwa David Ndakwa.
Niko kwa chama cha UDA na siko hapa kimakosa, kwa sababu chama cha UDA ndio chama tawala, kiko na president, kiko na serikali na kiko na maendeleo. Sawa. Upande ingine hawana network hata ya candidate wa president, hawana serikali na hawana resources wa maendeleo tawe.
Now, Deputy President Professor Kithure